Tunayo furaha asubuhi ya leo kwa sababu tuko mahali sahihi kwa watu sahihi, na naamini mtu sahihi aliyoko mahali hapa ni wewe hapo. Haleluya! Mwambie jirani yako ni mtu sahihi asubuhi ya leo. Naomba nisome nayo andiko moja tu. Unajua kwa nini naendaga spidi sana? Nilizoea kupewa vidakika 5, 10, 20 wakati naanza kuhubiri. Nilipoanza kuja kwenye huduma nilikuwa tu hebu antangulia kama dakika 5 hivi afu mhubiri aje. Kwa hiyo nikazoea dakika 5 naenda spidi ili nimalize nilicho nacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na asubuhi ya leo nimepewa dakika zile zile chache tu kuweka tu njia kwa ajili ya Baba. Soma nami kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza mstari wake wa 26. Nitasoma Mwanzo 1:26. Mungu, Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote wa nchi na vyote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi ya leo nimetaka tu tuanze kutafakari kidogo kwa sekunde hizi chache habari za Mungu alipoanza kuiumba dunia. Biblia inasema hivi kwamba haya, aliyeandika kitabu cha Mwanzo inasemekana ni Musa katika kutafakari au alipokuwa amekwisha kuumbwa, kwa sababu Musa baada ya dunia kuumbwa baadaye sana ndiyo akawepo Musa. Lakini Musa nafikiri alikuwa amekaa rohoni sehemu fulani hivi akatafakari, na katika kutafakari Mungu akamletea ufunuo, akamweleza ya kwamba kulikuwepo na mwanzo, na mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa hiyo akaanza kuzungumza mambo fulani aliyokuwa anayaona mwanzo. Sema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Na akajaribu kuongea, akafika mahali, Biblia inasema hivi basi, akafika mahali Mungu akasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lakini akasema kazi yake akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Maana nataka niongee na asubuhi ya leo kwamba unaishi kwenye dunia ambayo haupo kwa bahati mbaya, hapana. Haupo kwenye dunia hii kwa sababu unataka uwepo, hapana. Ila ni mpango wa Mungu wa miaka mingi ya kwamba ilifika mahali akafikiri akasema niumbe dunia. Lakini alipoumba dunia akaona ameweka vitu vizuri vingi, akafikiria akasema hapana, nimuumbe mwanadamu kwa mfano wangu na kwa sura yangu. Lakini akiwa na kusudi kamili, kusudi lake aende akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, vinavyotambaa, vinavyoonekana, visivyoonekana. Naomba niongee na mtu asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni mtawala katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba usijione kama mtu wa hivi hivi, hapana. Kwenye ratiba ya ikulu ya mbinguni ya Mungu alipokuumba, alikufanya kama mtawala, hakukufanya kama mtu wa kawaida, hapana. Alikutengeneza kama chombo fulani ambacho akaweka uungu juu yako ya kwamba wewe ni mtawala. Unapopita unatawala. Uwepo kwenye dunia kama mtawala, si kama mtu wa hivi hivi, hapana. Ila lugha yako ni lugha ya kitawala, tembea yako ni tembea ya kitawala, ongea yako ni ongea ya kitawala. Kwa lazima wewe utawale dunia, lakini si hivi hivi. Utawale vinavyoonekana na visivyoonekana, utawale baharini, utawale nchi kavu, utawale ardhi, utawale wanyama, utawale samaki, utawale mimea. Yani kila kitu kinakusikiliza wewe. Naomba niongee na mtu asubuhi leo kwamba ninaongea na mtawala. Naomba niseme vile ambavyo havijasikia kwenye maisha yako haujavitawala bado, lakini Mungu ameweka nguvu za utawala ndani yako. Wewe ni Mungu katika dunia. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Inawezekana bado hujanielewa asubuhi ya leo, lakini naomba niseme hivi kwamba dunia iliwekwa ili itawaliwe. Ngoja nikwambie, kuna watu wanatawaliwa na mapepo na majini na vinyamkere na nguvu za giza, lakini wewe ulipewa mamlaka kuvitawala. Haleluya! Ndio maana Mungu alipomuumba mwana, alipomtuma mwana pekee Yesu Kristo akamweka duniani, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutawala, akawa anatembea kando kando, akamwambia Petro, na wewe ni mtawala, umefanya kazi baharini, hauwezi kuvimiliki vyoko baharini kwa sababu hujajitambua ya kwamba ni mtawala. Lakini akili yako lazima ipande, ujielewe kama mtawala. Ukifika kwenye level ya kujua kama mtawala, vilivyoko baharini utavitawala. Naomba niseme hivi kwamba wewe unatawala waganga, unatawala wachawi, unatawala mapepo, unatawala majini, unatawala mali, unaitawala dunia. Haleluya! Hakuna kitu kinachokuweza kwa sababu wewe ni mtawala. Pigia makofi, sema mimi ni mtawala. Tumeondoka kwenye haki yetu kanisa, pale ambapo nguvu yetu ya utawala imeondoka na tumekuwa watawaliwa. Haleluya.
Biblia inasema kuna jambo la shangaa duniani. Mtawala, mtumwa amepanda, mtumwa anatembea kwa miguu. Alafu huyo ndiye mtumwa anapanda farasi sore. Alafu yule ambaye atakuwa kuwa mfalme anatembea kwa miguu. Maana ile hadhi ya kutawala imeondolewa kwa wanaotakiwa kutawala. Wale hawataki kutawala ndio wanaotawala. Naomba niseme vya kwamba imefika mahali ambako nataka niseme vya kwamba nimedhamiria kutoka moyoni ya kwamba ile neema ya kutawala lazima itende kazi ndani yangu. Si kama na wewe umeamua, lakini naomba nikushirikisha kwamba mimi nimeamua kwamba lazima nitawale. Ile nguvu ya utawala ambao Mungu aliweka kwa mwanadamu tangia mwanzo. Mtu mmoja akawa anamuuliza Yesu akamwambia hivi, Musa alisema ya kwamba mtu akifanya hivi na hivi iwe hivi na hivi. Yesu akamwambia haikuwa hivyo tangu mwanzo. Anasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Naomba niseme hivi kwamba tangu mwanzo Mungu alikufanya wewe kuwa mtawala. Haujatawala leo, hapana. Tangu mwanzo Mungu alikufanya kuwa mtawala. Ni kweli hautawali, ni kweli unaishi kama mtumwa, ni kweli unaishi kama hohehahe, lakini naomba nikupe taarifa kwamba haikuwa hivyo tangu mwanzo. Mungu aliandaa mwanzo ya kwamba wewe uwe mtawala. Maanake ni kwamba lazima utawale ardhi, lazima utawale mali, lazima uitawale dunia, lazima utawale wafalme, lazima utawale walio na nguvu. Mungu ameweka nguvu ya utawala ndani yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigia Yesu makofi kama unajua wewe ni mtawala. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 5, kuna jambo linashangaza pale. Zaburi sura yake ya 5 mstari wake wa 8, kuna jambo linashangaza pale ambalo hilo nataka nimalize nalo, nimkaribishe mzee wa neema. Kwenye Zaburi pale sura yake ya 5, Zaburi 8:5 inasema hivi ya kwamba 8:5 inasema hivi: tumefanya wadogo punde kuliko Mungu, umefanyika tayari naomba nirudie, umefanyika mdogo punde kuliko Mungu, umevivika taji ya utukufu na heshima. Ngoja nikwambie, mwanadamu asili yake alifanyika mdogo punde kuliko Mungu. Yaani kutoka Mungu chini kidogo ni wewe, haleluya. Yaani kutoka Mungu chini kidogo si malaika, hapana. Kutoka Mungu chini kidogo ni wewe, haleluya. Kutoka Mungu chini kidogo si wazee 24, hapana. Kutoka Mungu chini kidogo ni wewe, haleluya. Yaani wewe ulifanyika kuwa mtawala tangia. Yaani wewe na Mungu, Mungu uko wewe ni wa pili. Yaani kutoka Mungu chini yake tunakuona wewe, haleluya. Umejiona wa kawaida kwa muda mrefu, lakini naomba akili yako ifike mahali ipande, ielewe ya kwamba Mungu anakuona wewe, akikuangalia anamuona Mungu anaongea duniani, haleluya. Usipoongea kama Mungu duniani, Mungu anakushangaa. Lakini kutoka Mungu chini kidogo anaonekana jitu, haleluya. Kutoka Mungu chini kidogo anaonekana Ana. Kutoka Mungu chini kidogo anaonekana Yosefu au Yuda au mtu mwingine yote yule. Kinachokufanya kutoka wewe chini kidogo usionekane wewe ni kwa sababu gani? Tayari umekwisha kujiondoa kwenye ile heshima ambayo Mungu alikupa. Hakukufanya wa kawaida, no, alikufanya kuwa mtawala. Alikabidhi dunia mtawala. Aliyemweka duniani alikuwa anamwamini ya kwamba huyu ana uwezo wa kutawala, ana uwezo wa kutiisha kila kitu. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvitiisha kwa sababu wewe hujakaa kama mtawala, lakini nazo taarifa asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni mtawala, haleluya. Wapende wasipende, wewe ni mtawala, haleluya. Shetani akubali asikubali, wewe ni mtawala, haleluya. Kuna vitu havijakubali uvitawale, lakini naomba nikwambie, iambie akili yako mimi ni mtawala, haleluya. Iambie ardhi unayoikanyaga, iambie ewe ardhi, mimi ni mtawala. Iambie hali ya hewa, mimi ni mtawala, haleluya. Waambie uchumi wa Tanzania, waambie mimi nayeongea ni mtawala wako, nitakutawala tu hata kama si leo, lakini nitakutawala kesho, haleluya. Iambie hali ya hewa, unaongea na mtawala. Ukiamka asubuhi sema mtawala ameamka na amesimama, mtawala anaenda duniani, haleluya. Mtawala anaenda kutawala sasa. Usijichukulie wa hivi hivi, hapana. Mbingu zinapokuangalia zinakuona kama tawala. Bwana barikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani nikwambie, tumepewa kutawala kila kitu. Tumepewa kutawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Yaani nikwambie, kinachotesa wanadamu dunia leo ni baadhi ya viumbe ambao tumepewa mamlaka kuvitawala. Vinavyotesa leo ni magonjwa ambao tumepewa mamlaka ya kuyatawala. Vinavyotafuta vinavyotesa ni vijidudu ambao tumepewa mamlaka kuvitawala. Vinavyotesa ni hali ya hewa ambao tumepewa mamlaka kuvitawala. Ngoja nikwambie, hakuna ugonjwa unaokuweza, kwa sababu ukikuona wewe unaonana na mtawala. Hakuna aina ya vijidudu vya aina yote vilivyo na jina lolote vinaweza kukuangamiza wewe.
Kwa sababu wewe ni mtawala. Vinakuangamiza kwa sababu hujajigundua, hujajiweka kwenye hadhi yako, hujajiweka kwenye heshima yako, hujajiweka kwa mahali ambako Mungu amejiweka, hujaongea kama Mungu anavyotaka uongee. Utakavyobadilika kwenye kuongea ndivyo inavyotokea kwenye maisha ya kawaida. Unavyobadilika kwenye kufikiri, unatengeneza ile hali katika hali ya kawaida, lakini fikra zako zimejiona ni wa kawaida. Fikra zako zimekuambia wewe ni maskini, fikra zako zimekuambia wewe ni hohehahe. Naomba niongee na mtu mahali hapa, hata kama unisikilizi, hali ya hewa inanisikiliza. Hata kama unisikilizi, ardhi inanisikiliza. Hata kama unisikilizi, dunia inasikia habari hii ya kwamba tumepewa mamlaka kutawala. Lazima tutawale dunia na vyote vilivyomo, kwa sababu vimewekwa ndani ya mikono yetu, na sisi ndio tumepewa nguvu ya kuvitawala. Haleluya! Naomba nikwambie, siongelei hapa, naongea kama mwana wa ufalme. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipoinuliwa juu aliwavuta wote. Alipoinuliwa Kristo Yesu amenivuta na mimi. Inaongea kama mtawala katika mbingu za mbingu, ya kwamba dunia tunaenda kuitawala. Haleluya! Dunia tunaenda kuimiliki. Naomba nikwambie, inawezekana maneno haya yakawa yanaingia masikioni mwako au hayaingii masikioni mwako, upende usipende, hata ukikataa, hata ukipinga, utaona wenzako wakitawala. Lakini kusudio la Mungu ni kutufanya sisi kuwa watawala, tutawale kila kitu, kitusikie sisi, kitutii sisi, kitembea kwenye mamlaka yetu sisi, kwa jina Yesu. Bwana libarikiwe sana. Sikia nikwambie, sikwambii ufurahi, hata usipofurahi bado hainisumbui. Na kueleza maneno ya Kristo. Haleluya. Sikwambii ushangilie, no. Naomba nikwambie tu kwamba mbingu zilikutengeneza kama mtawala. Inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aende akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, vinavyotambaa, vinavyoonekana na visivyoonekana. Akamkabidhi jamaa mmoja mtu anaitwa Daniel, anaitwa John, anaitwa Musa, akapewa mamlaka kuvitawala. Ngoja nikwambie, umepewa mamlaka kuviambia vikusikie. Ngoja nikwambie, kinachofanya uvitawale wewe ni kwamba umejiona wewe na wewe ni mdogo. Ngoja nikwambie, wewe si mdogo mdogo, hapana. Wewe ni jamaa la kutisha. Umepewa mamlaka ya kuvitawala. Ukiviambia lazima visikie, ukivionya lazima vionyeke, ukiviambia nyamaza lazima vinyamaze, ukiviambia usiwe na nguvu havitakuwa na nguvu. Kila kitu kinakusikia. Tawala. Allah Bwana ibarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi umezaliwa mjini, umezaliwa kijijini, lakini wewe ni mtawala. Haijalishi ili mradi una Kristo, wewe ni mtawala. Haleluya. Haijalishi ni mtoto wa nani, lakini wewe ni mtawala. Haleluya. Haijalishi una fedha au huna fedha. Fedha si jawabu la mambo yote. Kristo, nguvu ya utawala inatengeneza fedha zikufuate. Na nikwambie, mamlaka ya kiungu iliyoko kinywani mwako inaamuru mazingira mazuri yakae sawa, mazingira magumu yakae sawa. Sasa nikwambie, Biblia inasema kwamba mtu mmoja anaitwa Esta hakuenda kwa walichukuliwa utumwa na mjomba wake na Wayahudi. Walienda wakiwa wale wale masikini, lakini ndani yao kuna nguvu ya utawala. Wamefungwa kwenye nchi ya watu, ni watumwa, lakini ndani yao wana utawala. Haleluya. Mordekai anamwambia mfalme ya kwamba anamwambia mkuu wa sitakuinamia kwa sababu mimi ni mtawala. Wewe labda uniinamie, lakini mimi sikuinamii wewe. Mordekai akamwangalia aliyekuwa msimamizi wa serikali, akaambia sitakuinamia, mimi ni mtawala. Unaniona hivi hivi, lakini hujanijua vizuri. Muda utatueleza ya kwamba mimi na wewe nani mtawala. Haleluya. Ngoja nikwambie, una mamlaka ya kuiambia mazingira, ya kuambia uchumi, ya kuiambia Tanzania, ya kuiambia serikali yako, ya kuiambia nyumba yako, ya kuambia mji wa Dar es Salaam ya kwamba mimi ni mtawala, nitatawala na nimewekwa kwa ajili ya kutawala, na lazima nitawale, lazima niishi kama mtawala. Ile tu ndio langu la siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Lazima katika ulimwengu wa roho ukasirike, ubaki kwenye ile level yako. Usikubali kuishi hivi hivi, hapana. Usiishi kama mtu wa hivi hivi. Watu wote waliopindua ulimwengu ni watu waliozijua nafasi zao wakakaa.
Eliya Mtishbi akijua nafasi yake kwamba yeye ni mtawala, akasema mimi kama mtawala nataka niongee leo. Akasema mvua haitanyesha kwa miaka 3.5. Haleluya. Ukiviambia vitu kama mtawala vitakusikia kama mtawala. Ukiongea kama hohehahe vitakuelewa kama hohehahe. Akaongea kama mtawala. Haleluya. Kuna mtu mwingine akachukua watoto kwenye tanuru la moto. Walipofika wakamwambia sisi hatuwezi kuabudu miungu mingine ila tunaye Mungu tunayemwabudu. Sisi ni watawala. Wakaingia kwenye moto kama watawala. Haleluya. Moto ukajua watawala wameingia kwenye eneo letu, na moto pia ukawaheshimu watawala. Haleluya. Naomba nikwambie, haijalishi ni kwenye moto, we kama mtawala, hayo mazingira yaliyo na moto yaambie tu ya kwamba aliyefika kwenye area hii ni mtawala. Haleluya. Ndio maana Zaburi anasema sisi ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa wakati wake, wala jani lake halitanyauka. Maanake ukiwa mtawala, popote unapokuwepo na kuwa kama mti. Haleluya. Maanake ni kwamba lazima uzae kwa wakati, kwa sababu ni nani? Ni mtawala. Mtawala ni mtawala, nabaki kwa mtawala na ataishi kama mtawala. Haleluya. Ukimwona mtawala ameanguka chini, jua usiongee mengi, usifikiri ameangamia. Hapana, inawezekana ameanguka chini, usiongee mengi kwa mtawala kashaanguka. No, mpe muda tu. Haleluya. Inawezekana amepumzika. Haleluya. Inawezekana amelala. Kwa naomba nikwambie, hata kumekutana mambo mangapi amekuangusha au amekugaragaza, amekuvunja moyo, naomba nikwambie hayabadilishi jina lako la utawala. Haleluya. Ili mradi una Kristo bado wewe ni mtawala, hata kama uko chini ni mtawala amelala. Haleluya. Jitu limelala. Haleluya. Inawezekana ukaona jitu limelala, unasema jitu hili limeshalala, limekufa. Hapana, lipe muda tu, utalikuta limetingisha mguu. Ukiona limetingisha mguu, jua jitu lipo. Haleluya. Utaona limetingisha mkono, wewe unadhania limekufa, kumbe limelala. Haleluya. Utashangaa muda si mdogo linatingisha kichwa, au unasema jitu vipi tena? Utashangaa limetikisa kichwa na unaliona polepole linanyanyua mkono mmoja, unasema limeanguka, unaligafu na limekaa. Unajua ni jitu lakini kwa limelala. Haleluya. Ghafla tu limesimama na linatembea. Naomba niseme wewe ni chombo cha Bwana cha vita. Aliyefikiri umelala, wewe ni mtawala. Aliyefikiri huwezi, wewe ni mtawala. Aliyefikiri umekwama, wewe ni mtawala kwa jina. Upole huu si wa kawaida, nimeupenda pia. Naomba mnipigie makofi afu nimkaribishe baba. Ama mnipigie basi makofi. Mimi ndio mnipigie nini? Makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata mimi mwenyewe nimebarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ishi kama mtawala, ongea kama mtawala, fikiri kama mtawala, waza kama mtawala, tembea kama mtawala. Kuna vitu vingi vya kuvitawala kwenye dunia hii. Haujavitawala bado kwa sababu hujajiweka kwenye nafasi yako, lakini wewe si wa kawaida. Beba uungu wako utembee nao ndani yako. Kuna usemi wetu wa hapa naupenda sana, anasema watumwa, anasema wafalme tunaongea, watumwa nyamaza kimya. Hiyo lugha si lugha ya nje, ni lugha ya ndani. Haleluya. Ni lugha ya ndani. Umekandamizwa lakini kuna lugha ya ndani inaongea. Nje unaonekana umelegea legea, lakini ndani ni mfalme. Kuna lugha ya ndani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ongea lugha ya ndani ya kwamba wewe ni mfalme, unaongea. Haleluya. Anayekubishia mwambie nipe dakika, nipe masaa, nipe miezi. Mwambie muda utaniamua tu, pale mbele utanijua. Mambo hujanijua vitu kwa sababu hujapata muda kunichunguza, lakini sekunde zinazokuja mbeleni lazima utanikubali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ilikuwa tafakari tu ya uumbaji. Naomba usimame pale ulipo kila mmoja. Tunataka kumleta baba na usimame pale ulipo.
Haleluya. Ongea kama mtawala, tembea kama mtawala, sema kama mtawala, fikiria kama mtawala, lala kama mtawala, ota kama mtawala. Yaani kila kitu kama mtawala. Usiwaze kitumwa. Usiwaze kitumwa. What the man thinketh, awazavyo mtu nafsini ndivyo. Kwa hiyo kama wewe unataka uwe nani? Juzi tulikuwa tunaenda Mwanza. Tukafika pale airport asubuhi mapema tu, tukakaa pale, kukawa na ka internet kabule pale airport, nikajiconnect pale, nikawa na stream pale na stream na stream ta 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 ta. Ikafika wakati ndege ikatangazwa kwamba natakiwa tu board. Nikaendelea tu pale ku stream hivi. Nilipomaliza Naona pale foleni imepungua. Nikachukua ile simu nikaweka hapo chini, nikachukua begi langu nikabeba, nikaondoka. Nikaenda mpaka kwenye ndege. Nikafika huko kwenye ndege sasa nimekaa pale. Nasikia pale wanasema mambo ya simu nini. Nataka nichukue simu, nikakumbuka hii simu iko wapi? Nikamwambia wife, simu nimeiacha pale. Roho moja ikaniambia ishaenda hiyo. Ishaenda. Wala usihangaike. Sasa nikaingia hofu, nikaingia upanic. Mimi sijawahi kupoteza simu kwenye maisha yangu. Sijawahi. Sasa ile hofu ikanijaa, ikanikamata, simu yangu imepotea. Simu sio issue, nitanunua nyingine, contacts, namba za simu, sio nini, yani vitu kibao, video zangu. Yaani mawazo kibao yakaja. Roho moja ikaja ikaniambia fikiria kama mtawala. Waza kama mtawala. Nikageuza mawazo yangu nikasema hakuna mtu anaweza kuchukua simu ya ufalme. Hello? Hakuna mtu anaweza kuchukua simu ya ufalme. Ile ni simu ya ufalme. Hawezi mtu akachukua tu. Kwa hiyo amka, nenda ukachukue simu yako. Kwa hiyo nikaamka. Nikaenda pale kwa yule dada, nikamwambia dada nimesahau simu yangu. Akamuita mtu wa security akamwambia msindikize huko, akatafute akaangalia simu yake. Basi nikatoka ninakwenda kuchukua simu yangu. Yule dada ananiambia kweli utaipata? Nikawa namwambia yule dada, nikamwambia hakuna mtu anaweza kuchukua simu ya ufalme. Twende tukachukue simu, tutaikuta tu pale. Tukaenda. Tumefika mpaka pale, tunaingia tu gate 5 pale pap. Namna hii namkuta bwana mmoja ameshika ile simu. Ananiambia wewe ndio umesahau simu. Nikamwambia yeye nimesahau simu. Bwana hii hapa kuna mtu alikuta huko kaileta hapa kwenye security. Hello. Kwa hiyo wakati tunarudi nikawa namwambia yule dada, unafahamu ufalme? Akaniambia ufalme ndio nini? Nikamwambia ufalme wa Mungu. Na ufalme. Akaniambia basi hamna mtu anaweza kuchukua kitu cha ufalme. Hello? Waza kama mfalme. Yaani hakuna mtu anaweza kuchukua kitu cha mfalme. Siku nyingine nishawahi kushuhudia kingine hapa, si ndio? Apostle tulikuwa wote siku ile. Yeah, nimeisahau hapo polisi. Polisi katikati watu wamejaa nini? Naongea na simu. Nimemaliza kuongea nikaiacha hapo, nikaondoka. Tukaja huku tumekaa, baadaye ndio nakumbuka simu. Nikamwambia Apostle, hii simu unajua nini? Tumeiacha pale tulipokuwa tumekaa pale. Kwa hiyo Apostle akatoka mbio kwenda kuifuata simu. Mimi nikawaza hivi nilivyowaza, nikasema hakuna mtu anaweza kuchukua kitu cha mfalme. Ngoja tu mimi niende nikachukue simu yangu. Kwa hiyo Apostle akaenda mpaka pale, akaanza kuitafuta ile simu. Aioni. Anaitafuta ile simu aioni. Lakini mimi nilipofika nikamwambia Apostle, simu hiyo. Ni nini kilificha ile simu? Nilichokuwa nawaza. Vibration, mitetemo. Yaani mitetemo yangu ilikuwa ni positive, ilikuwa haiko katika hali ya kupoteza, iko katika hali ya kutunza. Kwa hiyo kupoteza hiyo imetokea kwenye simu, yani ninazo nyingi. Siku nyingine niliacha pale Ilala Mwalimu House kwenye ngazi. Hivi unajua kwenye ngazi wangapi wanapita hapo? Vanessa nimempa simu kubwa ile ya Samsung kubwa, anachezea akamaliza kaiacha hapo chini. Tukaondoka tukaenda mpaka mjini, tukaagiza pizza, tumekula. Nasema naomba simu, simu haipo. Vanessa iko wapi simu? Nasema niliacha pale kwenye ngazi. Hofu ikanijia kwenye ngazi. Mama yake sasa ndio akawa mkali. Wewe Vanessa, nikamwambia mama, sio mkali. Ngoja tukachukue simu. Hiyo unasikia ninachosema? Ni nini ninazungumza? Vibration. Unavyofikiria. Vibration zangu moja moja zikasema, twende tukachukue simu. Sio twende tukaangalie ilivyopotea. Twende tukachukue simu. Nikawasha gari kutoka kule posta, mataa nini mpaka Ilala. Nimefika Ilala nimepaki. Naenda hivi tunaiona ile simu kwenye ngazi na mapolisi, maaskari wale walinzi pale wamekaa hapo hapo. Tunafika pale naichukua simu ile naigusa tu, wale askari ndio wanaiona. Sema, hey, ilikuwa hapa? Sema, ilikuwa hapa hapa. Nikachukua nikatia mfukoni. Naondoka. Kwa hiyo unafikiria nini? Hii ndio issue.
Jitu alichokuwa anasema hapa kwamba kila kitu kimeumbwa ukitawale, manake ndio hiyo. Unakitawala na ufahamu. Kila kitu unakitawala na ufahamu. Yaani unawaza nini? Unaona nini? Ukisoma Yoeli 2, Yoeli 2 anasema katika zile siku, nafikiri 2:20, hebu funua 2:20, msomo Prophet John 27, 28, msomo.
Yoeli 2:27 na 28 anasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Endelea.
28 Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Baada ya hayo, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu
na wana wenu waume kwa wake watatabiri.
watatabiri, yani watakuwa manabii. Ndio maana mimi nashangaga mtu anatoka eti anaenda kumtafuta nabii akamwambie vitu vyake. Hapo amesema watu gani watatoa unabii?
Wana wenu waume kwa wake, kwa wake.
Wanaume? Alafu hapo nyuma amesema wote wenye, yani maana yake wake na wanaume wote wenye mwili. Yani maana yake kila mtu chini ya jua atapewa roho ya unabii. Haunahitaji kwenda kwa mtu umwambie go deeper, go deeper, stupid. Wote wenye mwili watapewa roho ya unabii. Sasa watu wengi wanafikiri unabii ni kuzungumza kwamba naona ndege inaanguka, naona ndege inaanguka, inaua watu. Huo ni uchawi, sio unabii. Kama unaona ndege inaanguka inaua watu, kwa nini usiseme haitaanguka? Si unaona eti? Kwa nini usiseme haitaanguka? Huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Oh, alitoa unabii ukatokea. Mchawi tu wa kawaida. Afu unabii wenyewe wa uharibifu. Wana wenu wa kike na wa kiume watatoa unabii katika mambo mema. Kwa hiyo unabii sio uone hivyo. Unabii, yule roho anayekuja kwako anakuja ili wewe ujione, alafu uone unapotaka kwenda. Watu wengi waga wanafurahi sana wakiota ndoto nzuri. Anaamka anasema, nimeota ndoto nzuri, sio nimekuwa hivi, itakuwa hivyo eh? Yaani anafurahia kitu kama hicho. Ndoto sio lazima usiku ulale. Chukua hata kiti sasa hivi. Chukua, weka hapa hivi. Tena saa 8 mchana jua linawaka. Afu kaa hivi, afu anza kuota. Ota kabisa. Kalia gari moja ya uhakika. I see. Na hii nyumba yangu sio ya mchezo. Unaota. Daydream. Wazungu wanapenda kwenye makampuni yao, ukiingia au wataalamu wa MSU wa biashara nini, unakuta kuna vitu wamebandika pale kwenye ukuta wanasema vision. Unajua kusoma hivyo vitu? Hivi unafikiri ule ni uchawi? Wale watu tu hawajui roho wa Mungu wala nini, lakini wanajua vitu vinaitwa vision. Tena wanaandika pale vision. Vision, vision nini? Kuwa kampuni kubwa kabisa katika Afrika iweze kusambaza hivi vitu vyenye ubora. Nini? Si ndivyo wanafanya? Ile ni ndoto. Na inatokea baadaye. Kwa nini inatokea? Kwa sababu Roho wa Mungu amemwagwa kwa wote wenye mwili, nao wataota ndoto. Kwa hiyo kaa chini, ota ndoto. Fikiria kama mfalme mtawala. Alichokuwa anasema jitu, waza kama mfalme. Naongea maisha niliyoishi. Rafiki yangu Wandameno, njoo rafiki yangu Wandameno. Njoo Wandameno. Wandameno rafiki yangu nilikuwa nakaa naye ninamwambia ndoto. Huyo hapo. Manager wa Grace Product. Wakati huo Grace Product choka kabisa, si ndio?
Alafu mimi nilikuwa nakaa naye huyu bwana, namwambia ndugu yangu sikiliza. Kuna siku moja nakumbuka siku hiyo Wandameno, tumefanya biashara fulani alafu tukapata kahela fulani hivi. Unakumbuka? Alafu nikachukua ile hela nikaiweka pembeni, nikamwambia Wandameno, unaziona hizi hela? Shika hizi hela alafu anza kuzungumza. Unakumbuka? Ehe, yani milioni 1 kama na 200,000, yani tumepata hela nyingi. Hiyo sio mbali, ni juzi jamani. Nikiongea milioni 1 na 200,000 mimi ilikuwa inanishangaza. Niambia Wandameno, unaiona hii hela? Sasa hii hela tunaanza kuizungumzia hii hela. Tunaanza kuota ndoto juu ya hii hela. Tunaenda kushika pesa nyingi kupitia hii hela. Lakini tuizungumzie hii hela ili ikienda iende ongee na zenzake.
Ni kweli alitamka hivyo.
Tukaanza kuzungumza, itakuwa hivi, itakuwa hivi, we pesa utakwenda, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Naongea na pesa. Pesa, you speak with money, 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 pesa. Pesa hii unaongea nayo hii. Au mjasikia uweze kuwahudumikia mabwana wawili? Hujasikia? Pesa ni bwana. Pesa hii. Si unaiona ni karatasi? Lakini ni bwana. Is the Lord. Ana masikio, ana macho, ana kila kitu. Ndio maana mara fulani neno la Mungu likaonya, usitamke kinyume juu ya utajiri. Do not speak evil against riches. Usitamke kinyume juu ya utajiri. Kwa nini? Utajiri unasikia, nao siku ya kufuata utakukwepa. It is in the Bible. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza na pesa, tunaiambia pesa.
Ni kweli alitamka hayo.
Miaka hiyo, mwaka 2010 na 2010.
2010, ilianza 2010. Ndio.
Yeah, tunafanya hicho kitu. Nini? Naota mchana. Namwambia ndugu yangu Andameno, tuote, tuote, tuote. Hivi vitu ni vya kuota tu. Hivi vitu vya kuota, vya kuota. Alafu kisha viota unavizungumza tu, usiogope kuvizungumza hata kama watu watakuona chizi. Walioko hapa Stakishari Bonde la Mpunga watakuwa mashahidi nikiwa nazungumza kama chizi.
Ni kweli hakutambulika kabisa.
Nazungumza kama chizi. Nasema itakuwa, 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 na kila itakuwa, na leo kila kitu nilichosema itakuwa kipo.
Amina.
Lakini hakikuwepo wakati nakizungumza, hakikuwepo literally. Brother, thank you.
Amina.
Hakikuwepo. Mimi biashara nimeanza, biashara yangu ya oda ya kwanza tunapata, nakumbuka dada yangu huyo hapa. Huyo hapa. Sikuja kukukopa 500,000 hiyo.
Ulikuja.
Sina. Ambia Elisa, sasa tunafanyaje? Inatakiwa 500,000. Jamani, juzi tu. 500,000. Tumepata oda. Oda, nakumbuka ilikuwa Manzese, si ndio? Kuna mama mmoja Manzese kule anauza cosmetics, atupa oda ya shampoo. Kwa mara ya kwanza mpaka tukaje 500,000. Hivi tutaitoa wapi kwanza hii 500,000? Mungu wangu. Nikaenda kwa yule mdogo wangu pale, nikamwambia niazime 500,000. Kutuwe yuko ofisa huko. Akaniazima 500,000. Tukaenda kutengeneza, tukaenda kununua sasa manini manini, tukaja tukakoroga koroga vishampoo tukapeleka. Grace. Hivi unaelewa? Lakini sikuacha kuota. Tatizo lenu mnawaza vibaya, ndio tatizo lenu, mnawaza vibaya. Unawaza vibaya. Unawaza kama mtumwa badala ya kuwaza kama mfalme, vile alivyosema kwenye 1:26. Amesema ukatawale. Unatawala the way you think. Unavyofikiria ndivyo unavyotawala. Unavyofikiria ndivyo unavyotawala. Unafikiria nini? Unawaza nini? Vibration zako wakati unafikiria ni zipi? Mitetemo. Mitetemo unayoitoa kwenye mafikira yako ni yapi?
Dunia yote inaendeshwa na mitetemo, vibrations. Mitetemo ndio inaendesha dunia hii. Tawala, think like a king. Fikiria kama mfalme, ongea kama mfalme, tembea kama mfalme. Yaani kila kitu wewe kama mfalme. Vitu vikija mbele yako vikitokea, viamue kama mfalme. Usiamue kitumwa kitumwa. Kila kitu ni chako. Lakini utakipataje? Unafikiriaje? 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 Ukifikiria vibaya sio vya kwako, vimekupita. Wenzako wanaofikiria sawa sawa watavichukua. Sio uchawi. Kwa sababu amesema atawapa wote wenye mwili, si ndio? Roho. Nao watatoa unabii. Kila kitu nilichoota mimi, kila kitu nilichoota mchana, sio usiku, mchana kinatokea. Kila kitu nilichoota mchana, na bado naendelea kuota na naota ndoto kubwa za ajabu. Sio usiku nimelala, mchana nimekaa. Nimekaa kabisa naota. Maanake nini kuota? Kunabii, kutoa unabii, to prophesy. Kunabii kuhusu maisha yako. Unayatakaje? Binti utakuta badala ya kutoa unabii kwenye maisha yake yuko kwenye maombi na mfungo ya kutafuta mchumba. Acha huo ujinga. Ota kuhusu mchumba wako. Ota kuhusu mchumba wako alivyo. Ota. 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 Kila siku usiache kwa hiyo ndoto, ota kila siku. Kila siku ota, wewe ota tu. Wewe ota, itakujaje? Hiyo sio kazi yako. Yeye mwenye kazi amesema hivi, atatia roho wake ndani yako, ambayo hiyo roho kazi yake ni kuota. Kazi ya hiyo roho ni kuota tu. Na kila utakachoota kitatokea. Itatokeaje? Sio kazi yako. Itatokeaje? Sio kazi yako. Kama unaota kuhusu kufanikiwa kibiashara, then wewe ota afu fanya biashara. Ota, fanya biashara. Biashara itaenda. Kama unataka kufanikiwa kwenye kazi yako, ota, fanya kazi. Kazi itatokea. Kama unataka kufanikiwa mchumba, ota, behave. Hivi umeelewa ninachosema? Sio unaota afu una misbehave afu unategemea ndoto itatokea. Haitatokea hizo. Ota, behave. Kuwa binti kabisa. Ndoto itatokea. Tufikirie sawa sawa, tutwin mind yetu vizuri, tuiweke sawa sawa. Tuiweke sawa sawa. Tukae sawa sawa wapi? Tukae sawa sawa na Kristo alivyo. Yaani laini moja na yeye. Laini moja na yeye. Yaani kuna wakati fulani niliwahi kufundisha hili somo Peter, kama unakumbuka frequency. Unakumbuka eh? Nikasema sasa hivi ukichukua radio receiver, ukitaka kusikiliza hapa Top Radio. Hello? Ukitaka kusikiliza hapa Top Radio, kama ingekuwa inashika hapa, maana lazima ungesema uende uweke 99.5. Ndio utapokea mawimbi ya nani? Ya Top Radio. Ukiweka 99.3 unaweza ukaisikia Top Radio, lakini itasikikaje? Inachenga. Si ndio? Kwa nini? Frequency. Mawimbi yako yanayokuja, vibration zake ziko tofauti. Au kwa lugha nyingine akizungumza frequency, naweza nikasema mawimbi, lakini naweza kusema mzunguko. Frequency hii inazunguka 99.5. Wewe uko 99.3. Lazima ina miss, cycle haikamiliki. Kwa hiyo hata ramu ya kimungu iko hivyo hivyo, iko katika frequency. Wewe una tune wapi? Una tune Christ au una tune Moses? Kuna frequency mbili tu. Frequency ziko hizi mbili tu, Christ and Moses. Na zote zinatoka kwa Mungu. Naongea sana. Zote zinatoka kwa Mungu. Zote zina broadcast kutoka studio moja. Zote.
Zote. Lakini zote zikija unasikia maneno tofauti. Ukitune Moses utasikia broadcast ya Moses, lakini studio moja ya Mungu. Moses ana broadcast. Lakini ukitune Kristo utamsikia Kristo anakuambia maneno ya kwake ya kukuuisha, ya kukufanya uwe mzima. Ukitune Moses utasikia maneno ya Moses ya kwake ya kukufanya ufe. Ni hivyo, lakini upo. Lakini yote ni ya Mungu, unajua. Lakini haya ya kufa na haya ya kuishi. Hello. Tuwaze, yani dude nani jitu hapa alipokuwa anahubiri kanitoa kabisa huko nilikuwa nataka kwenda. Kanileta hapo kwamba tuwaze kama wafalme. Tuzungumze kama wafalme. Tutende kama wafalme. Mfalme anatawala. Sio tu unatawala, unatawala vitu vyote, yani na situation zote unatawala. Yani pale mawimbi yanapokuwa makali kabisa wewe unatawala. Peace be still. Hivi umeelewa ninachosema? Peace be still. Kwa nini? Mawimbi yamekuja lakini wewe ni mfalme, unasema mawimbi tulia. Kwa nini? Kwa sababu unatawala. Nawaambia watu siku zote, hii swala sio issue ya dini. Ni issue ya ufahamu. Kuna ufahamu fulani frequency yake inaitwa Kristo. Ni ufahamu. Na wapo watu wengi sana wanajua wanatembea kwenye hiyo frequency na wala hawajui kama wanatembea katika Kristo. Lakini at least wewe unasikia leo kwamba hiyo frequency inaitwa Kristo. Hello? Hello? Hallelujah. Tukae kwenye hicho, tukae kwenye hicho. Nilitaka tusome kitu sijui itakuja lakini dakika chache. Mathayo 7:24.
Mathayo 7:24 imeandikwa, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya
Na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Ikanyesha mvua, ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Misingi yake imejengwa juu ya nini?
Ya mwamba.
Endelea.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mjinga, endelea.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Hivi alikuwa na maana gani yule jamaa? Alikuwa na maana gani anapozungumza hichi kitu hapa? Ukiangalia history Yesu ameizungumza hapa, haikutokea hewani. Alianzia kwenye 7:1. Soma 7:1.
7:1 imeandikwa,
Sikiliza sasa hayo maneno yake. Maana kwa amesema mtu akiyasikia maneno yangu. Mtu akiyasikia, halo, naongea na mtu.
maneno yangu,
Mtu akiyasikia
maneno yangu,
ndivyo alivyosema kwenye 24, mtu akiyasikia maneno yangu na kuyafuata atafananishwa kama mtu aliyojenga nyumba juu ya mwamba. Anafananishwa, yani anafananishwa kama mtu aliyojenga juu ya mwamba. Haya maneno yametokea wapi? Mbona yako kama hewani hivi? Unakuta kwamba yalianzia kwenye 7:1. Hebu sikiliza hayo maneno alisema.
msihukumu msije mkahukumiwa ninyi.
Msihukumu msije mkahukumiwa. Unasikia haya maneno? Unasikia haya maneno? Usihukumu usije ukafanya nini? Haya ni maneno ambayo 24 anasema mtu akiyasikia. Endelea.
Namba 2, kwa kuwa hukumu ile muhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Endelea.
Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe?
Maneno hayo, endelea.
Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako.
Basi mtu akiyasikia maneno haya atafananishwa kama mtu mwenye akili. Akisikia maneno gani? Usihukumu, usije ukahukumiwa. Kwa hiyo mtu yote anayehukumu mtu ambaye hana akili. Mtu asikiaye maneno haya na kuyafuata atafananishwa kama mtu mwenye akili aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Maneno gani? Usihukumu, usije ukahukumiwa. Unajua hizi scriptures zimekuwa kama vile tunataka tuzitenganishe. Yaani usihukumu usije ukahukumiwa inakaa yenyewe. Alafu asikiaye maneno haya na kuyafuata inakaa yenyewe. Yaani sio mtiririko. Huu ni mtiririko. Enoki, utafananishwa kuwa mtu mwenye akili endapo hautamhukumu mtu. Sio kama umenielewa. Usipomhukumu mtu utafananishwa kama mtu mwenye akili. Kwa hiyo kumbe ukikuta mtu yote anamhukumu mtu ujue hana amesema pale, amesema huyo mtu atafananishwa na mtu mpumbavu. Mzee kwa sipende pumbavu. Alafu na kelbu pumbavu. Pia. Umeona? Sasa kwa nini mpumbavu? Kwa sababu usikii maneno. Mtu yote asiyesikia maneno ni mpumbavu. Maneno gani? Usihukumu, usije ukahukumiwa. Kaongea vitu vingi, hebu endelea pale mbele. Kaongea vitu vingi sana.
Namba 6. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msimtupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua.
Msiwape mbwa
kilicho kitakatifu.
Mbwa. Huku juu ameongelea watu fulani. Yaani huku mbele 24 amezungumza watu fulani ambao wao wasikini wapumbavu. Alafu kumbe huku nyuma alianza kuwaongelea akawaita mbwa. Hello? Akawaita nini?
Mbwa.
Anasema hao mbwa hao ambao wakipewa maneno fulani hawayasikilizi, msiwape maneno hayo. Si ndivyo alivyosema? Msiwape mbwa nini matakatifu?
Kilicho kitakatifu.
Kilicho kitakatifu. Usiwape mbwa maneno matakatifu. Alafu anaendelea mbele anasema wala usimtupie nguruwe lulu. Hivi nguruwe, imagine. Hii ni lulu afu ina this size. Unaona hii? Hivi ukikutana na lulu this size maana yake ni nini? Wewe ni bilionea wa ajabu. Lulu ya this size. Alafu wewe ambaye wewe unaiona hii lulu ukishika wewe ni bilionea wa ajabu, nenda sasa kwenye kitimoto viko pale, afu watupie sasa. Ubilionea umewatupia pale. Watafanya nini? Yaani watapiga piga tu. Kwa nini? Hawana akili. Yaani hawa watu ambao wasikia haya maneno wamefananishwa na nguruwe. Maneno gani? Usihukumu, usije ukahukumu. Endelea kusoma.
Namba 7. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona.
Yeah.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Endelea.
Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka?
Hello. Kuna mtu gani kwenu? Kwa sababu hapa ujue Mungu ni baba yetu. Kwa hiyo anapoongea pale anazungumza habari ya sisi ambao na sisi tuna watoto wetu. Ni nani ambaye yeye mtoto wake akija akimuomba mkate atampa jiwe? Au atamuomba samaki atampa nyoka? Endelea hapo mbele anasema.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema.
Hello? Hello? Nilikuwa naongea na jamaa yangu mmoja siku moja. Nimekaribia karibia sikukuu bwana. Sikukuu hizi bwana. Sikukuu nini? Watoto bwana. Watoto wamefanyaje? Nguo. Unajua wale Watoto hawajawaza kabisa hizo nguo. Unajua hawajawaza kabisa. Lakini huku baba anavyohangaika. Ikiwa ninyi waovu kabisa mnawaza namna hiyo. Ninyi waovu kabisa mnawaza namna hiyo. Je, baba yenu wa mbinguni anawazaje? Unajua sijui mnamchukuliaje? Yaani tatizo ni kwamba hujakaa kwenye position ya mwana. Yaani kaa kwenye position ya mwana. Leo nilikuwa nafundisha Klaus, nikamwambia position ya Kristo. Kaa kwenye position ya Kristo. Ili baba kila akiangalia anamuona mwana, awaze mwanangu anataka nguo ya sikukuu. Sikukuu imekaribia. Yaani wewe hujawaza, yeye ashawaza. Ndio maana anasema kabla hujasema nitakuwa nimeshajibu. Kwa nini? Umekaa kwenye position ya mwana kama mrithi wa ufalme, unawaza kifalme, kitawala zaidi. Sijui kama umeelewa ninachosema. Endelea.
Je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Endelea.
Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii.
Yoyote mtakayo kutendewa Yoyote mtakayo kutendewa Wewe unataka kutendewa nini?
na watu. na watu.
Brother, unataka kutendewa nini? Jambo jema. Utendee watu mema. Simple. Mamangu, umebarikiwa sana. Nimefurahi kukuona. Uko mzima kama chuma. Umebarikiwa sana. Neema imekufunika nyingi sana. Amen. Unataka utendewe nini? Unataka watu wakupe hela? Wape hela. Simple. Simple. Yaani watu, yani unabii unasema afu unafanya. Peter. Unabii unasema afu unafanya. Unataka hela? Toa hela. Simple. Simple. Hakuna shortcut. Kwenye kupokea hamna shortcut. No, hakuna. Lazima upite mle kwenye principle. Thank you brother. Kwenye principle. You want to receive? Give. Unataka kupokea? Toa. Simple. Mimi waga naita misukule. Fanya watu misukule upate hela. Hello. Unaofanya misukule? Unawapa vitu. Wao ndio wanasababisha upate vitu. Kwa sababu ukiwapa kama ni hela, ukiwapa 10,000 wataenda kula chips. Wakati anakula chips ana enjoy. Vile akienjoy anakuwa msukule wako, anachochea kupata kwako. Kwa sababu ana enjoy cha kwako. Ana enjoy cha kwako. Nilisema hapa, nasema mimi ndio uchawi ninaofanya peke yake huo. Na nafanya tu watu fulani wa enjoy cha kwangu. Basi. Akisha enjoy cha kwangu, mimi huku kitakuja tu. Kwa nini? Hakuna namna. Sio uchawi, ni principle ya kimungu kwenda mbele. Ni principle ya kimungu kwenda mbele, kuwapa watu vitu. Hebu soma hapo mbele. Kuna kitu fulani anazungumza.
13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. 15. Jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Yeah.
16. Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mazuri, hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa ukatupwa motoni.
Hivi huyu anazungumza nini kwanza? Ghafla tunaongea vitu afu ghafla amehama amekuja kwenye miti. Anaongea nini?
Miti. Afu ghafla anaongea miti matunda. Afu anasema mti mwema hauwezi kuzaa maovu, mti mwovu hauwezi kuzaa mema. Maana yake nini? Afu anasema hapo juu anasema jihadharini manabii wa uongo, mtawatambua kwa matunda yao. Unajua watu wengi wanatafuta manabii wa uongo, lakini yeye ameshasema point ya kumjua nabii wa uongo ni unamjuaje? Matunda anayezaa. Anasema nini? Matunda yake, yale maneno anayosema ndio anasema matunda. Maana huku mbele anazungumza, hapa nyuma anazungumza nabii, hapa mbele anazungumza miti. Maana yake ni kwamba amemchukua yule nabii kamweka kwenye miti. Kwamba yule nabii sasa amekuwa mti, kwa sababu unamtambua kwa matunda, na kitu peke yake kinachotoa matunda ni mti. Kwa hiyo ule mti unaotoa matunda maovu wenyewe lazima utakuwa muovu, na unaotoa matunda mazuri lazima wenyewe utakuwa nini? Mzuri. Matunda hayo mazuri na maovu ni yapi? Utayatambuaje wewe kama mwanafunzi uko mtaani, uko umeenda zako sijui wapi Nigeria wapi, utajuaje huyu nabii wa uongo? Utamjuaje?
Wa kumsikia.
Kile anachokisema kinafanya nini? Kile anachokisema, je, kina Kristo ndani yake? Yanayo matunda unayapima, kuna Kristo ndani yake? Huyo Kristo utamjuaje kama yupo? Je, anaongea upendo? Anaongea uzima? Ukisikia tu mti unazungumza kuua, haiwezi kuwa mti salama. Usimwache mwanamke mchawi akaishi, ujue hauwezi kuwa mti salama. Utakuwa mti wa nini? Wa uovu. Amen, tumalizie hapo.
Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Yeah. Hello? Sio kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakaingia kwenye ufalme,
Wa mbinguni,
bali
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
endelea, tumalizie tu fast muda
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila
Sasa tunarudi kule tulipoanzia. Basi kila ayasikiaye maneno yako, maneno hayo yapi? Usihukumu usije ukahukumiwa. Na maneno yanayofuatia hapo yote atakayeyasikia na kuyafanya atafananishwa kama mtu aliyejengwa juu ya mwamba. Ukiweza kutembea hapo tu, usihukumu mtu. Yaani wewe mtu wa peace tu. Hello? Mtu wa peace. Basi wewe utafananishwa na mtu aliyojenga juu ya mwamba. Hata magarika gani ije, hata kije kitu gani kikitaka kukuangamiza, hakiwezi kukuangamiza. Kwa nini? Umejengwa juu ya nini? Wangapi wanataka kujengwa juu ya mwamba? Usihukumu, usije ukahukumiwa. Simple. Amen. Msimama juu hapo ulipo. Mimi nataka sana, na kiu yangu kubwa sana, wewe ufanikiwe sana. Ndio kiu yangu. Lakini hauwezi kufanikiwa kama hautatembea kwenye principle. Huwezi ukafanikiwa hewani, brothers and sisters. Huwezi kufanikiwa hewani, lazima ufanikiwe kwenye principle, kwenye principle. Kama unataka kufanikiwa fedha, toa fedha. Sasa pastor anataka tumpelekee sadaka. Sitaki uniletee mimi. Unataka upewe, wape watu hao unaotaka wakupe, wape. Sio huyo huyo, wapo wengi unakutana nao wana uhitaji ule, wana uhitaji huu. Unayo namna ya kumpa 1000, 2000, mpe. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatakiwa utembee kwenye principle. Mimi napenda kupewa. Wangapi hawapendi kupewa? Mimi napenda sana kupewa. Na kwa sababu napenda sana kupewa, nimeweka mitego yangu mingi ya kuwapa watu vitu. Mingi. Sasa na wewe jifunze kutengeneza mitego ya kuwapa watu vitu.
Weka tu, yani we buni, yani kuwapa watu vitu iwe kama biashara kwako. Hata kama una cash ya kumpa mtu, toa service. Saidia kitu fulani mtu, msaidie mtu fulani kitu ambacho wewe unaweza kukifanya. Unaweza ukawa unaishi jirani yako, labda kuna mama mmoja ambaye labda hata watoto wake hawapo nini, lakini unamuonaga anachotaga maji, afu wewe ndio kwanza umeweka hapo kitu umeweka nne namna hii. Shikamoo. Kwa nini usiseme ngoja nimsaidie huyu mama kuchota maji? Toa tu. Kwa nini? Unatega. Unatega. Toa nguvu yako, toa hichi, toa kile. Lazima utafanikiwa, kwa sababu ndio principle peke yake ya kufanikiwa. Give and it shall be given back to you. Mara fulani anasema tena utapewa kwa kujazwa na kufanya nini? Kusukwasukwa. Kipimo kile umpimiacho ndicho utakachofanya nini? Utakachopimiwa. Tena kwa kujazwa na kusukwasukwa, yani kwa kushini. Unajua kusukwasukwa? Kule kwetu kule kanda ziwa wanasema sondeka. Si ndio? Watu wanaipigia mazoezi juu, wanaishindilia namna hii, yani wanasuka suka. Kwa nini? Wewe ulitoa tu kidogo, lakini mtu anakujazia namna hii. Mimi hivyo nimeviona kwenye maisha yangu, nimeviona vikitokea. Kwa kuamua tu kuwapa watu vitu, nasema hawa watu ngoja niwape hichi, lakini naamini katika kuwapa hichi huku watajaza na kusukasuka na vitu vinatokea. Amen, haleluya. Kwa hiyo tuanze kuwaza kifalme. Mfalme ana jinsi anavyowaza mfalme. Mfalme wakati wote anawaza kuwapa watu. Kuwapa watu. Ndio maana wakati wana wa Israeli walipokuwa wanataka mfalme, Mungu aliwakatalia mfalme wa kibinadamu, akamwambia hapana, mfalme wa kibinadamu atawatesa ninyi, atawafanya vibaya, atawatawala ninyi, atachukua watoto wenu wawe wake zake, atachukua ng'ombe zenu. Si ndivyo walivyowaambia? Wana wa Israeli wakasema hapana, tupe mfalme, tupe mfalme. Mungu akawapa mfalme. Lakini Mungu alikuwa anataka yeye mwenyewe awe mfalme kwa sababu yeye anawapaga watu vitu. Kwa hiyo tuwaze kifalme kuwapa watu vitu. Hicho hicho kidogo ulicho nacho, give. Kidogo kidogo tu. Give. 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 Amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya haya maneno. Asante kwa kutambua na kuyasikia haya maneno. Na mimi leo nachukua hatua ya kuyaamini tu haya maneno. Na mimi nafananishwa kama mtu mwenye akili, mwenye akili, na nimejenga nyumba yangu juu ya mwamba. Hata gharika ikija, hata mvua zikija, hata upepo ukija, hautanigarikisha, kwa sababu mimi ni mwenye akili. Sitamnyoshea mtu kidole, sitamhukumu mtu, bali wakati wote nitawaza kama mfalme, kwa sababu nimeyasikia maneno yako. Amen. Jipigie makofi.